Alichomwa mikono na baba yake, lakini sababu kubwa ni kwamba alisadikika ameiba 5,000 kwa jirani, halafu hiyo 5,000 akaipeleka kwa baba yake, na baba yake huyo huyo akaelekeza iende ikafanye matumizi. Lakini baadaye akapata malalamiko kutoka kwa jirani kwamba mtoto yule kaiba fedha. Kwa alivyorudi yeye alimwadhibu kipigo cha kupitiliza na baadaye akaamua kumchoma mikono. Amemchoma kiasi kwamba mtoto sasa hawezi kushika hata kula, lazima alishwe. Ni pia mtoto naye anaendelea na matibabu na sasa hivi amehamishwa kutoka Nyarugusu, anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Geita. Na sisi kama serikali tunaendelea kusisitiza wananchi waache kufanya vitendo vya ukatili, waache kutoa adhabu zilizopitiliza. Lakini pia tunawaasa kwamba serikali itawachukulia hatua wale wote ambao watakuwa wanafanya ukatili kwa watoto wadogo.
Mtoto amefanyiwa ukatili, amekaa karibu siku 4, unaona mpaka na mikono sasa imeanza kuoza. Lakini sasa ingekuwa taarifa amesikuwa amechomwa, basi taarifa ingetolewa, basi huyo mtoto manake angepatiwa matibabu. Lakini pia hata yule ambaye alikuwa anadai, ambaye anasema ameibiwa shilingi 5,000, angetoa taarifa mapema, angetoa taarifa kwa mtendaji, lakini pia huyo mtoto asingefikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo hata katika ukatili, huyu alienda kudai amehusika katika ukatili, mama wa kambo amehusika katika ukatili, na baba mzazi ndo aliyefanya ukatili huo.
Tulienda kwenye eneo la tukio na ni kweli alikamatwa, alipatikana huyo mtoto, na baada ya kuhojiwa alisema baba yake mzazi alimchoma moto, alichemsha maji ya moto akaitumbukiza ile mikono na kumfanya aungue sana. Chanzo kikiwa alikutwa na shilingi 5,000 ambayo alishindwa kuitolea maelezo.